Na rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anataka wananchi wawe na afya bora. Ukiwa na afya bora na njema, maana yake unaweza kufanya kazi na kutekeleza majukumu yako. Amekuwa akifanya jitihada mbalimbali za kuhakikisha anaboresha huduma za afya kwenye hospitali zetu za serikali, lakini na ujenzi wa vituo vya afya katika maeneo ya karibu ili kuweza kuwahudumia wananchi kwa karibu zaidi. Lakini sambamba na hilo, serikali ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imekuwa ikifanya kazi kwa karibu sana na wadau wengine wa maendeleo na sekta binafsi katika kuhakikisha kwamba tunaboresha huduma za afya katika nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe wananchi kwamba fursa hii tuliyoipata tusiitumie vibaya, tuitumie. Na mmesikia hapa kwamba kutakuwa na huduma mbalimbali, upimaji wa meno, macho, presha, lakini uviko 19, lakini pamoja na kisukari, kutakuwa na ile upimaji wa saratani ya shingo ya kizazi, matiti, tezi dume. Tuna wataalamu kutoka Ocean Road. Lakini swala zima la upimaji wa urefu against uzito, maana yake unavyoongea pressure, lakini bahati mbaya sana ni lazima pia niwakumbushe kwamba pressure siku hizi sio lazima imfuate yule mwenye mafuta. Unaweza ukawa na mwili kama wa kwangu ambao Mwenyezi Mungu amekujalia, lakini bado ukawa na pressure. Kwa hiyo swala la msingi hapa tutapata pia elimu ya namna gani tunaweza tukajikinga na magonjwa haya yasiyoambukiza ambayo ni hatari zaidi. Yakiingia mwilini sio kama yalivyo magonjwa mengine, maana yake yakiingia yamefika, utaishi nayo na pengine yanaweza yakakusaidia pia kwenda kula ambako tumetoka. Na sisi kama serikali, dhamira ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kuona kwamba wananchi wanakuwa na afya bora, na ndiyo maana hata Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ni katika kumuunga mkono Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliweza kukutana na Dr. Isaac Maro pamoja na wadau wengine wote ambao wameshiriki kwenye zoezi hili, ikaandaliwa hii huduma ya upimaji afya bure. Sasa Ilala kama tulivyopata nafasi hii na kwa majimbo yetu matatu yote, na nina imani kwamba wananchi, na kwa sababu tumetangaza vya kutosha kupitia magrupu ya WhatsApp, lakini kupitia pia taarifa mbalimbali za habari, ninaamini kwamba wananchi wanazo taarifa. Lakini yawezekana katika jamii zetu, pamoja na uwepo wa magrupu hayo, sogozi sijui wanaita siku hizi, kwamba wapo wananchi wanaweza wakawa hawaingii kule, lakini kutokana na pilikapilika za jiji letu la Dar es Salaam, maana ndio tumeshika uchumi wa mkoa wetu wa Dar es Salaam lakini na nchi kwa ujumla, wananchi wanaamka saa 10, saa 9 wanaenda kujishughulisha na shughuli mbalimbali. Wengine hawapati hata muda wa kuangalia televisheni, hata kusikiliza radio. Kwa hiyo niwaombe nyinyi ambao mmepata fursa ya kufika hapa, tunapotoka hapa baada ya kupata hii huduma, tukapeleke taarifa kwa wale wenzetu ambao hawajapata hizi taarifa, ili nao waweze kupata hii huduma inayotolewa hapa. Umemsikia Dr. Maro wakati anaeleza hapa kwamba wenzetu walitoa dawa jana za zaidi ya milioni 15 na wanatoa dawa hizi bure. Na mimi wakati ninajongea hapa niliwaambia na wenzangu kwamba sisi isiwe tu kwamba na sisi tunafungua, na sisi inabidi tupite tucheki. Maana unaweza ukakuta wakati mwingine hata muda wa kwenda kucheki hauna kutokana na majukumu ambayo tunakutana nayo. Lakini vivyo hivyo kwa wananchi, lakini tutenge warau kama nyinyi mlivyofanya na wengine wote wanaofanya shughuli, tutenge warau dakika chache, tutumie hii fursa adhimu tuliyoipata.